Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Yaani Mtume lau atazidisha angalau neno moja tu, basi Mwenyezi Mungu angelimtoa katika diwani ya manabii. Lau Mtume atazidisha harfu moja ambayo hakupewa, Mwenyezi Mungu atamtoa katika ile diwani ya mitume kwa sababu ameongeza kitu ambacho si chake. Kwa ajili hiyo ifahamike kwanza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chochote alichokuja kukifundisha basi ni mafunzo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa iwe ni katika mafunzo da'wa ya Makka, sawa sawa iwe ni katika da'wa ya Madina. Ndugu zangu Waislamu, baada ya nukta hii ya kwanza muhimu ambayo tulikuwa tuigusia kwa sababu mbele tuna lengo nayo, tuingie katika hii mada ambayo leo tumepangiwa kuja kuifafanua hapa ili tuweze kufahamu mtume wetu alipokuwa katika mji wa Makka da'wa yake ilikuwa ni da'wa ya namna gani. Kwanza kabisa, da'wa ya Makka yaanzia pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotimiza miaka 40. Mtume alipotimiza miaka 40 katika umri wake, hapo ndipo da'wa ya Makka ilipoanzia. Da'wa ya Makka ilianzia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kushukiwa na Jibril. Twafahamu kwamba Mtume alikuwa na tabia ya kwenda kuketi katika gharu Hira yeye peke yake. Kana yakhlu fi ghari Hira binafsihi, alikuwa akipenda kwenda kuketi faragha katika gharu Hira yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya kulazimishwa na mtu wala bila kuambiwa na mtu nenda. Yeye mwenyewe Mtume alikuwa akipenda kwenda kuketi pale katika gharu Hira. Anapoketi katika gharu Hira, Mtume alikuwa akifanya ibada katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ukienda ukisoma katika at-tashri'u, tarikhu at-tashri'i al-islami, namna gani sheria ya Uislamu tarehe yake ilivyoanza, utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwanza kabisa alikuwa haja, kabla ya kupewa utumi, alikuwa yataabadu ala millati Ibrahim. Kwa hiyo Mtume alikuwa akienda akiketi katika gharu Hira peke yake. Siku katika masiku akateremkiwa na Jibrili. Siku hiyo aliyoteremkiwa na Jibrili ilikuwa siku ya Jumatatu ya mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hamjui Jibril wala hajui lolote kuhusu Jibril. Siku hiyo ndiyo iliyokuwa mara yake ya kwanza kumuona, na ilikuwa ghafla. Ghafla ile Mtume sallallahu alayhi wasallama ilimpata kiasi cha kwamba mpaka Jibrili alipoondoka, Mtume aliingiwa na hofu, Mtume aliingiwa na babaiko, kwa sababu kwake ilikuwa ghafla na kiumbe kilichomjia hajawahi kukiona kiumbe hicho. Na sisi Waswahili tuna msemo twasema, ghafla isipoua basi huaibisha. Jambo likikupata ghafla, kama hukufa wewe basi utaaibika. Kwa maanake ghafla ile ile barabara ambayo wewe waipita, barabara ambayo waijua vizuri, siku hiyo umeme upotee, giza kweli kweli, wewe watembea haujui ni wapi pana shimo, ingawaje barabara waijua, basi lile lile shimo ambalo kila siku waingiza mguu wako ukiliona haushtuki, halina matatizo. Siku hiyo mguu ukiingia ghafla bila wewe kujua, waweza ukavunjika mguu. Na pengine ni kijishimo kidogo tu, lakini kwa ile ghafla na namna ambayo roho yako imepasuka, basi waweza hata mguu wako pia ukavunjika. Wewe waishi kwenye nyumba ya ghorofa, kuna na ngazi pale, kila siku wewe zile ngazi wazipanda kiasi cha kwamba wajua nikiinua mguu kiasi hichi huwa nishapata ile hatua nyingine, au kama nashuka nikiinua hivi nishapata ile ngazi nyingine ya kushukia. Siku hiyo uwe washuka na huoni, ghafla mguu wako ukosee ngazi moja, namna ambavyo moyo utashtuka kwa sababu ya ile ghafla. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama na yeye ni mwanadamu, ile ghafla ikamshtua. Aliporudi nyumbani kwa mkewe Khadija, akamwelezea Sayyidatuna Khadija aliyoyaona kwenye pango. Ni yapi ambayo Mtume aliyaona kwenye pango? Anapokea al-Imamu al-Bukhari radhiyallahu anhu katika sahihi yake kwamba Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha amesema, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Mwanzo Mtume kuanza kuletewa wahyi, alianza kuletewa ndoto za ukweli. Yani Mtume alikuwa akilala, basi kile atakachokiota usingizini hicho hicho atakiona asubuhi kikitokea. Hivi ndivyo wahyi ulivyoanza kwa Mtume. Akikiota kitu, akiamka asubuhi, akiona kile kitu chatokea kama alivyokiota. Na Aisha anaendelea kusema, fakana la yara ru'ya illa jaat mithla falaqi subh, akawa Mtume akiota ndoto, ile ndoto ataiona namna ile ile ambayo ameiota. Thumma hubbiba ilayhi alkhala, Mtume akapendekezeshewa kuketi faragha. Fakana yakhlu bighari Hira, akawa yuwaketi faragha katika gharu Hira. Fayatahannathu fihi wa huwa at-ta'abbudu allayali dhawati aladad, Mtume ikawa yuwafanya ibada katika gharu Hira siku kadhaa, yani atakwenda hapo na chakula chake akae siku za kuhesabu mpaka chakula kiishe, yuko katika gharu Hira. Chakula kikiisha, na Aisha anasema thumma yarji'u ila Khadija, Mtume hurejea kwa mkewe Khadija, fayatazawwadu limithliha, akabeba tena chakula mfano kama ule, akarudi kule katika pango. Yani Mtume Mwenyezi Mungu alitia katika moyo wake mapenzi ya kuketi faragha. Al-Imamu Al-Busiri katika Hamzia ametuambia maneno haya wakati alipokuwa akimzungumza Mtume, akasema alifa nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakadha nujabau. Mtume alizoea ibada, alizoea kuketi faragha hali ya kuwa bado ni mdogo, na waofu huwa wako namna hii, wenye akili wale werevu. Mtu hupenda kuketi faragha ili amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hali hii kwamba Mtume huenda katika gharu Hira akafanya ibada zake pale na chakula chake anacho siku kadhaa, kikiisha akarudi kwa Khadija akachukua chingine akaenda gharu Hira akaketi. Katika hali hii, Nana Aisha radhiallahu anha asema siku moja Jibrili ndio alimjilia Mtume hapo, anasema hatta jaahu alhaqu wa huwa fi ghari Hira, Mtume akajiliwa na Jibrili akiwa katika ghari Hira. Haki ikamjilia hapo, dini na sheria zikamjilia hapo. Fajaahu almalak, malaika akamjilia Mtume, faqal, kisha akamwambia iqra, kama ilivyo maarufu soma. Mtume akajibu ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma. Akamwambia, akamshika Mtume akamfinya mbavu zake, akamwambia tena soma, mpaka ilipotimu mara tatu ndio Jibrili akamsomea Mtume akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kusomewa haya na Jibril akaondoka. Aliporudi nyumbani kwa mkewe, Mtume ndio ikawa yasema zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Na Khadija akamfinika Mtume. Haya, tushakufinika, kunani? Mtume baada ya ile hofu kumuondoka, yani lile babaiko alilokuwa nalo lilipoisha, Khadija akamuuliza mumewe, mbona umetuambia tukufinike na ulikuwa na babaiko? Ndio Mtume akamwambia Nana Khadija kwamba mimi leo khashitu ala nafsi, nimejiogopea kwa sababu nimejiliwa na kiumbe ambacho si cha kawaida mimi kukiona. Nana Khadija ndiye mtu wa kwanza kuisikia Qur'ani ikisomwa kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo Mtume alipomwambia Nana Khadija, mimi nimejiogopea nafsi yangu, nimejiliwa na kiumbe, Nana Khadija ndo akamwambia Mtume, kalla kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, hapana, Mwenyezi Mungu hawezi kukutoza nusrani wewe, Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima nusra yake. Mimi ninavyokujua wewe haiwezekani, yaani ujiliwe na kiumbe cha maajabu. Kwanza wewe namna ulivyomja mwema, kiumbe hicho kitapata wapi njia ya kukujilia wewe? Haiwezekani. Na Khadija akakataa kabisa, akamwambia Mtume, ma yukhzika Allahu abada, haiwezekani iwe hivi kwako wewe. Kwa nini? Akaanza kumwambia Mtume, innaka latasilu rahim, wewe waunga uzao, watahmilu lkalla, wataksibu lmadum, wataqri llaif, watuinu ala nawaibi lhaq. Wewe Mtume Muhammad, mimi nakujua na tabia njema tupu, wewe una wema kadhaa, wewe una wema kadhaa, wewe una wema kadhaa. Akamtajia Mtume tabia njema tupu. Yani Nana Khadija akawa yamthibitishia Mtume kwamba wewe ni mja mwema, wewe huwezi kupatwa na kiumbe mbaya, wewe ni mja mwema. Nana Khadija lakini akaona hapana, wacha kutoka shakani, wacha nimchukue nimpeleke kwa Waraqat ibn Naufal. Na Waraqat ibn Naufal alikuwa wakati huo ni mtu mzima na ni ibnu ammi ya Khadija, ambaye alikuwa ni mtu ameshika mila ya Kinasara katika hizo zama za ujahilia, na alikuwa akijua kuandika Kiibrania. Alikuwa wakati mwingine akiandika Injil kwa Kiibrania vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka aandike Waraqat ibn Naufal. Lakini kwa kuwa umri wake ulikuwa umesonga na alikuwa ashasoma sifa za Mtumi katika hivyo vitabu vilivyopita, huyu Waraka alipoletewa Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alimwambia Mtumi, ya bana akhi madha tara, ewe mtoto wa ndugu yangu umeona nini? Hebu nielezee ulichokiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea aliyoyaona. Waraqat ibn Naufal alimjibu Mtume hivi, alimwambia hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa ya laitani fiha jadhaa, huyu aliyekuteremkia wewe ni Jibrili. Annamusu ni Jibril, huyu ndio ambaye aliteremka kwa Musa. Ya laitani fiha jadhaa, natamani mimi ningelirudi niwe kijana hivi sasa ili niweze kukuamini wewe wakati utakapokuwa ushapewa utumi wewe, mimi nikuamini kwa sababu wewe ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hayo alioeleza, huyo alokushukia huyo ni Jibril aliyekuwa akimshukia Musa. Natamani mimi nirudi kijana ili utakapokuja kupingwa mimi niweze kukutetea. Akamwambia Mtume, wewe utakuja tolewa katika huu mji. Mtume akamuuliza, awa mukhrijiyahum, watu watakuja kunitoa mimi hapa? Akamwambia naam, wewe utakuja tolewa hapa Maka. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, hajawahi kuja yoyote kwa mfano wa hichi ambacho wewe waja nacho ila hufanyiwa uadui. Hakuna kiumbe chochote aliyekuja na kama haya ambayo wewe utakuja nayo isipokuwa alifanyiwa uadui na watu. Kisha akamwambia, lakini wa in yudrikni yaumuk ansurka nasran muazzara, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia nikikupata wewe hapo mbeleni ushaanza kuitangaza hiyo dini yako, basi wallahi mimi nitakuwa katika wenye kukutetea wewe.
Wapokezi wanasema thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfi, huyu Waraqatu ibn Nawfal hakukaa sana akafa, na kutokea hapo wahyi ukachelewa kwa bwana Mtume.
Madeva Manna
Kwa hiyo tunapoizungumzia da'wa ya Makka kwamba Mtume da'wa ya Makka ilikuwa namna gani, basi da'wa ya Makka mwanzo wake wa kuanza ni hapa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na Sayyiduna Jibril katika pango la Hira, na akamsomea iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Hapa ndipo mwanzo pa da'wa ya Makka ilipoanza. Naam, kwa kuwa tumeshapafahamu mahali ambapo da'wa ya Makka ilianza, tusongee mbele kidogo katika kuifafanua da'wa hii ya Makka namna ilivyokuwa, pamoja na kwamba kuna nukta nyingi tutabidi tuziache kwa kuutunga wakati na kwa kutaka maudhu haya asilimia kubwa iwe imefika kwetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzia hapa alipoteremkiwa na Jibril akiwa na miaka 40, kuanzia hapa Mtume ndipo rasmi alipoianza da'wa ya Makka, na ilidumu da'wa hii kwa muda wa miaka 13. Yani Mtume alipokwenda Madina, da'wa aloifanya Madina ni miaka 10 peke yake. Makka ilikuwa ni miaka mingi kuliko Madina. Makka ilikuwa ni miaka 13, yani kutoka miaka 40 mpaka 53. Madina ilikuwa ni miaka 10, yani kutoka 53 mpaka 63 Mtume akaelekea kukutana na Mola wake. Kwa hiyo dawa ya Makka ilianzia hapa alipoteremshiwa Iqra na ilidumu kwa miaka 13. Dawa hii kwa miaka 13 ilikwenda namna gani? Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipoteremkiwa na Jibrili akateremshiwa Iqra mara ya kwanza, kisha akaketi muda, ikawa bado hajateremkiwa tena mara ya pili na Jibrili. Muda ulipopita kidogo na Jibril aliposhuka mara ya pili, alishuka akimsomea Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ayyuhal muddathiru qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Mtume aliteremshiwa maneno haya kwa mara ya pili. Ya ayyuhal muddathir, ewe uliyejifinika finika. Yani Mtume alikuwa amejifinika, yani wewe unayejifinika shuka, bimaana wewe enda kupumzika, wewe enda kulala, wewe mwenye kulala. Qum faandhir, simama ukahofishe watu. Kazi sasa yaanza, nenda ukawaambie watu wayaache walionayo. Na katika hali hiyo, rabbaka fakabbir, Mola wako mtukuze. Na ni kama wanavyotuambia ulama lugha wenye kutupatia faida, wanasema neno rabbaka fakabbir ni miongoni mwa yale maneno ambayo husomeka yani kinyume nyume. Rabbaka fakabbir, ukianza kule fakabbir itasomeka vile vile rabbaka fakabbir, ni re b kafu fai kaf b re, na ukianzia huko ni harfu hizo hizo, ukianzia huku kwenda nyuma ni harfu hizo, na huku kwenda huku ni harfu hizo hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoteremshiwa aya hizi mpaka wathiabaka fatahir, akawa hana shaka kwamba ni jukumu lazima alifanye, lazima ahofishe watu. Ameambiwa kum faandhir, ni lazima aelekeze watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umma uliokunwa shirki mpaka ukashiba, ukala shirki mpaka ukashiba, ukalala kwenye shirki mpaka ukashiba, wewe leo hii uje uanze kuambia umma huo, haya yaacheni hayo, nifuateni mimi, watakuua. Wataona huyu amekuja kutupata sisi wenyewe tuna nyendo zetu za mababu na mababu na mababu, atakatuache tumshike yeye, yeye ni nani? Basi watakuua. Haswa ikiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo wao wanavitizama we huna. Wao watizama mtu Awe mwenye uwezo, we huna uwezo huo, huna pesa. Wao watizama mtu awe mfanyabiashara mkubwa, we hufanyi biashara yoyote. Wao watizama mtu ambaye ni mtu mkarimu, yuagawanya, ana hichi, we huna, yani wewe ni hohe hahe. Kisha uje uambie haya jamani, fuateni, watakuangalia wakwambia, angalia wewe, tunaona umechoka kukibeba hicho kichwa chako, hebu kibebe uzuri kabla hatuja kumaliza. Ahsin himla rasik, kibebe kwa uzuri, manake tuweza tukaking'oa hicho kichwa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna budi ila hii dawa ya Mtumi aloamrishwa kwamba inuka utangaze, ilikuwa ni lazima iwe ni dawa ya siri, iwe ni dawa ya taratibu, chambelecho kileo, iwe ni dawa ya chini ya maji, hakuna anayejua yanayoendelea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaianza dawa hii ya chini ya maji taratibu, bila mtu yoyote kufahamu kinachojiri. Na mtu wa kwanza aliyeanza naye ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, kwa sababu mke wako akiwa atakutilia nguvu katika yale unaoyafanya, basi utakuwa na nguvu kubwa ya kufanya. Kama tunavyoambiwa, waraa kulli rajulin adhimin imraa, nyuma ya kila mwanamume mtukufu, mwanamume aliyepata hadhi, nyuma yake kuna mwanamke. Yani kuna mwanamke aliyemsupport, kuna mwanamke aliyempa nguvu, kuna mwanamke aliyekuwa naye bega kwa bega, ndo alomfanya yule mwanamume akafikia hapo alipo. Lau si kwamba mtu nyuma yake kuna mwanamke anayemtia nguvu, kuna mwanamke anayemtia moyo, kuna mwanamke anayemfanya awe mpambanaji, basi huenda hata leo hii wingi katika wanaume wangefeli. Lakini kwa sababu nyuma yetu kuna wanawake wanaotutia nguvu, ndio tuonekana twafaulu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza na Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha ala al-itlaq, kwa kukata bila kugeuka huku wala huku. Muislamu wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Khadija ndiye Muislamu wa kwanza aliyeisikia Qur'ani ikisomwa, bali wahyi uliteremka ndani ya nyumba yake. Sayyidatuna Khadija ndiye Muislamu wa kwanza aliyesoma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mafunzo ya Uislamu. Ni nani atakayeshindana na Sayyidatuna Khadija katika matukufu kama haya? Ni nani? Sayyidatuna Khadija ana ubora ambao haujapatikana na mwanamke yoyote na hautopatikana na mwanamke yoyote. Ubora wa kipekee yake wana Khadija. Manake Mwenyezi Mungu alimchagua Sayyidatuna Khadija akawa ni mwanamke wa kipekee kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi cha kwamba hata alipotangulia mbele za haki, Mtume alikuwa kila inapofika ile mwaka, ile tarehe ambayo amekufa, Mtume ilikuwa akichinja na akiamrisha ile nyama igawanywe ipelekwe katika marafiki wa Khadija kumkumbuka mama Khadija na wema alomfanyia. Ni nani aliyesimama na Mtume kumshindana na Khadija? Nani? Hakuna kama na Khadija katika Uislamu. Uislamu mtu wa kwanza kuukumbatia, kuupenda, kuutetea ni mwanamke ambaye ni Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu amwele radhi. Na Khadija baada ya kusilimu, na hapa tuko ndani ya nyumba ya Mtume, aliyefuatia kusilimu katika da'wa hii ya Mtume ya Makka ambayo ilikuwa kwa Makka ni da'wa ya siri hapa mwanzo, aliyefuatia katika da'wa hii kusilimu ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambao huyu Sayyidina Ali kwa wakati huo alikuwa ni kijana wa miaka 10. Sayyidina Ali akimwamini Mtume alikuwa na miaka 10 na alikuwa yualeleka ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimlea yeye Sayyidina Ali baada ya kumchukua kwa ammi yake Abu Talib, kwa kuwa Abu Talib ana watoto wengi, ulezi kwake ni mkubwa na maisha alikuwa mazito, wakaona wampunguzie Abu Talib ulezi, na alikuwa ni mtu yuwazaa sana.
Mtume akamchukua Saidina Ali radhiallahu anhu. Kwa hiyo Saidina Ali alikuwa yuko ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ndiyo maana katika watoto anayehesabiwa wa kwanza kusilimu bila mjadala ni Saidina Ali ibn Abi Talib. Huyo ndio awalu man amana bihi min as-sibyan, wa kwanza aliyemwamini Mtume katika watoto wadogo wadogo ni Sayyidina Ali. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaaminiwa na Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha yule ambaye alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Zaid ibn Haritha alikuwa pamoja na Bwana Mtume akimtumikia. Kwa hiyo tunaposema da'wa ya siri, da'wa ndani ya nyumba, Zaid ibn Haritha wakati huo ni kama mtu pale katika ile nyumba, ni kama mtu wa hapo, kwa sababu alikuwa yusuhubiana na Mtume kwa kumtumikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Zaid ibn Haritha alikuwa ni katika vijana ambao walitekwa nyara ama waliibwa, kama mfano wa Nabii Allah Yusuf namna ile. Akaja akauzwa Makka, akatembea kwenye mikono, mwisho akaangukia kwenye mikono ya Bwana Mtume. Babake pamoja na ammi yake, yani ndugu yake babake, wakawa wamtafuta Zaid, wakamtafuta wakamtafuta mpaka wakasikia yuko Makka, wakenda wakampata kwa Bwana Mtume. Zaid ibn Haritha alipomuona babake na ammi yake akajua hawa wamekuja kunichukua mimi nirudi kule kule kwetu nilikokuwa. Baba akataka kumnunua Zaid kwa Mtume kwa sababu mwanae, nataka kumnunua huyu awe huru nde naye. Mtume akamwambia la, mimi hata siwezi kukuuzia, ni yeye tu. Akisema yuko tayari kwenda na wewe mchukue, kama hayuko tayari basi ni yeye, mimi sitoweza kuingilia, we na yeye elewaneni. Zaid ibn Haritha babake alipomwambia je, utaondoka na mimi? Alimwambia babake, mimi siwezi kuchagua mtu mwingine mbele ya Mtume, mimi namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba akamwambia Zaid, waihak, wewe takhtaru al-ubudiyya ala al-hurriya, wachagua kubakia mtumwa waacha kuwa huru, wa ala abika wa ammika wa ahli baitik, wachagua kubakia kwenye utumwa umwache babako, ammi yako na familia yako wewe. Hiyo mtu mwenye akili hafanyi hayo. Mtu mwenye akili hukubali uhuru kuliko utumwa. Mtu mwenye akili humchagua babake, ammi yake, familia kuliko kuchagua kwamba yeye abakie katika utumwa. Zaidi akamjibu babake akamwambia, naam, kweli mwenye akili hafanyi hivyo, lakini hivi ninavyofanya ndio akili zaidi. Amwambia, wa inni raaitu min hadha ar-rajuli shay'an ma ana billadhi akhtaru alayhi ahadan abada, kwa huyu mtu mimi nimeona kitu ambacho chanifanya mimi siwezi kuchagua kwenda na mtu mwingine nikamwacha huyu mtu, akimkusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba na ndugu yake ambaye ni ammi yake Zaid bin Haritha, ikawabidi warudi wamwache mtoto wao kwa Mtume, kwa sababu mwenyewe amechagua kubakia na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Zaid ni katika waliofuatia kuingia kwenye Uislamu mapema, mwanzo mwanzo wa da'wa ya Makka. Zaid ni katika waliomwamini Mtume, na ndio maana tunaposomeshwa tuambiwa wa kwanza aliomwamini Mtume katika watumwa ni Zaid ibn Haritha, wa kwanza katika wanawake ni Nana Khadija, na ndio wa kwanza kabisa. Katika watoto ni Saidina Ali, katika watumwa ni Zaid ibn Haritha. Haikuchelewa wala haikuchukua siku kadhaa ila na mabanati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wote wakamwamini Mtume Muhammad. Zainab, Umm Kulthum, Fatima na Ruqayya wote wakamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nyumba ya Mtume ikawa tayari ishakuwa ni nyumba ya Uislamu. Yeye mwenyewe, mkewe, watoto wake, anayemlea, anayemtumikia. Nyumba ya Mtume ikawa tayari ishageuka ni nyumba ya Uislamu, na ndiyo maana ikawa ndiyo nyumba ya kwanza inayosomwa Qur'an baada ya kwamba Qur'an ilisomwa katika Gharu Hira. Ikawa nyumba ya Mtume ndiyo nyumba ya kwanza iliyokusanya waumini waliotangulia kuingia katika Uislamu. Ikawa ndiyo nyumba ya kwanza iliyoabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya Mtume ikawa ndiyo nyumba ya kwanza iliyokusanyika makundi matatu ya Waislamu mbalimbali, ikiwemo Nana Khadija ambaye huyu tutatia kundi la wanawake, Saidina Ali ambaye tutatia kundi la watoto, Zaid ibn Haritha ambaye tutatia kundi la watumwa. Ikawa nyumba ya Mtume imekusanya makundi mbalimbali katika wale waumini. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndiyo nyumba ambayo kwamba kila wakati iko katika tauhid, kumuamini Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sababu ya ile dawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifanya kwa siri ndani ya nyumba yake, ambayo twaiita leo hii dawa ya Makka. Taban, baada ya kwamba nyumba yote iko sawa, kilichobakia ni kutoka nje kwa wale watu wa karibu karibu wale pia nao waipate ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwa moja hatoweza kumtangulia mtu yoyote, hatoweza kumtangulia Saidina Abubakar katika hilo jambo. Atakuwa vipi mtu wa nje mwingine aipate nafasi kabla ya Saidina Abubakar, wakati Saidina Abubakar ni rafiki ya Mtume kuanzia akiwa na miaka 18, Mtume ana miaka 20. Usuhba wao ulianza Sayyiduna Abubakar ana miaka 18, Mtume ana miaka 20. Usuhuba wao ulianzia hapo mpaka miaka 40 Mtume akapewa utumi. Itakuwa vipi miaka 20 watu wasuhubiana, kisha Mtume akianza kutoka nje kuambia watu kisirisiri amwache huyo aliosuhubiana naye miaka 20? Sayyidina Bakar radhiyallahu anhu ndiyo mtu wa kwanza ambaye ni kutoka nje ya nyumba ya Mtume kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiye katika watukufu waliokuwa na uwezo, waungwana, waliokuwa wakipendwa, waliokuwa wakiheshimiwa, waliokuwa wakitukuzwa kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka Mtume katika kumsifu Sayyidina Abu Bakar namna alivyoingia kwenye Uislamu mapema, alimsifu akisema, ma da'awtu ahadan ila alislam illa kanat indahu kabwa wa taraddudun wa nadhar, hakuna yoyote ambaye nilimuita aingie katika Uislamu ila alikuwa na kusitasita. Watu wote niliowalingania Uislamu walisitasita. Mtume asema illa Aba Bakar, isipokuwa Abu Bakar. Ma akama hina da'autuhu, hakusitasita wakati nilipomuita katika Uislamu, wala taraddada fihi, nilipomwambia bwana, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nifanye hivi, hapo hapo aliamini. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa ishara na Bwana Sefu kwamba ustadhi wala time zangu sasa. Kwa hiyo nataka nizisimamishe, turegeshe upande wake, kisha insha Allah taala tutakaporegea tena tutaendelea kuifafanua hii dawa ya Mtume ya Makka ili tuweze kuipata kwa udogo namna gani ilikuwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, kwa kujulisha tu kwamba kama bado hujatumia bidhaa kutoka Super Locus, unapitwa na mengi mazuri, na kwa hivi sasa ipo ofa special.